Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na sehemu ya 4 part 4 ya hizi sentensi 100 za kuanzia kujifunza Kiingereza. Tayari tumekwisha kuona sehemu tatu, yani part 1, part 2 na part 3, ambazo part zote tatu zina jumla ya sentensi 75. Hapa tunaendelea na 76 kwenda 100. Ya 76 iko hivi: I'm feeling better. I'm feeling better. I'm feeling better inamaanisha ninajisikia vizuri zaidi. Ninajisikia vizuri zaidi. I'm feeling better. Na hili neno feel kimsingi inamaanisha hisi, lakini pia linamaanisha kujisikia katika hali fulani. I'm feeling better, kwa ninajisikia vizuri zaidi au ninajihisi vizuri zaidi. Na hii I'm kama nilivyosema mara kadhaa tayari sasa hivi utakuwa umeshajua kwamba ni kifupi cha I am ama kwa matamshi mengine I am. Kwa pia ongeza kusema I am feeling better ama I am feeling better. Na inayofuata hapa ni 77, 77, 76 hiyo ni 76, 77, 77, ambapo kuna maneno haya that's enough, that's enough. Na kama utakumbuka that's ni kifupi cha that is. Kwa hiyo hapo unaweza kusema pia that is enough, that is enough. Na that inamaanisha hicho, hilo, kile, lile, ile, hiyo na kadhalika. Kwa that's enough ni sana kusema hiyo inatosha, hicho kinatosha, hilo linatosha na kadhalika, kulingana na kile ambacho unakizungumzia. Ila enough pekee yake inamaanisha kinachotosha. Kwa mfano mtu akisema enough time anamaanisha muda wa kutosha. Enough money, pesa ya kutosha. Number 78, 78. Let's have some fun. Let's have some fun. Let's have some fun inamaanisha tufurahie kidogo. Tufurahie kidogo ama tuburudike kidogo. Hata ukisema hivyo ni maana ambayo unaweza ukaitoa katika sentence hiyo. Lakini tukiunganisha na hiyo let's katika matamshi ya Kiswahili, tukiamua kutoa tafsiri ambayo inahusisha hadi neno let's moja kwa moja kwenye Kiswahili, ni sana kusema hebu tufurahie kidogo, ama acha tufurahi kidogo, ama acha tufurahie kidogo. Hata ukisema acha tuburudike kidogo, hebu tuburudike kidogo. Let's have some fun. Let's have some fun. Number 79, namba ya 79. I'll see you later. Later inamaanisha baadaye. I'll see you, nitakuona, na hiyo I'll ni kifupi cha I will. Kwa hiyo hapa ungeweza kusema pia I will see you later. I will see you later, nitakuona baadaye. Nitakuona baadaye. I will see you later. Number 80, number 80. What's your favorite color? What's your favorite color? Nadhani favorite imejirudia tena katika part hii, ambapo favorite inamaanisha kitu ambacho kinapendwa zaidi au kinachopendwa sana kuliko vingine. Kwa mtu akisema what's your favorite color, inamaanisha ni ipi rangi unayoipenda kuliko zote, au ni ipi rangi yako unayoipenda kuliko zote. What's your favorite color? Au pia unaweza kusema ni ipi rangi yako kipenzi zaidi au kipenzi kuliko zote, ikiwa inamaanisha kwamba ile rangi ambayo unaipenda kuliko rangi nyingine zote. Kwa hapa kama ni swali hili unaulizwa, maana utataja ile rangi ambayo unaipenda kuliko zote, lakini pia kama unataka kumuuliza mtu ile rangi anayoipenda kuliko zote, utatumia swali hili, what's your favorite color? What's ni kifupi cha what is. Kwa hiyo ungeweza kusema pia what is your favorite color? Number 81, 81. I am glad to hear that. I am glad to hear that. I'm tumeshasema mara kadhaa ni kifupi cha I am ama I am. I am glad to hear that. To hear inamaanisha kusikia. Neno that nimeshatafsiri mara kadhaa, hiyo, hicho, kile, lile, ile na kadhalika. I am glad inamaanisha ninafurahi. I am glad, ninafurahi. I am glad. I am glad to hear, ninafurahi kusikia. I am glad to hear that, ninafurahi kusikia hilo, ninafurahi kusikia hicho, ninafurahi kusikia ile, ninafurahi kusikia lile na kadhalika. I am glad to hear that. Number 82, 82. What are you doing? Nadhani ni swali ambalo ni maarufu sana.
What are you doing? What are you doing? Inamaanisha unafanya nini? Lakini kwa tafsiri nyingine ni sana kusema uko unafanya nini? Hili ni swali ambalo linalenga mtu akwambie kile ambacho yuko anafanya muda huo huo unapomuuliza hilo swali. What are you doing? What are you doing? Unafanya nini ama uko unafanya nini? Tukienda kwenye 83, 83, it was nice talking to you. It was nice talking to you. It was nice inamaanisha ilikuwa vizuri au ilikuwa nzuri. Talking to you inamaanisha kuongea na wewe. Kuongea na wewe. It was nice talking to you, ilikuwa vizuri kuongea na wewe ama ilikuwa nzuri kuongea na wewe. Na hii kauli itatumika kumwambia mtu kwamba ulipoongea na yeye ulijihisi vizuri ama ulijisikia vizuri. It was nice talking to you. Number 84, let's celebrate. Let's celebrate. Inamaanisha tusherekee ama hebu tusherekee, ngoja tusherekee, acha tusherekee. Ndiyo maana ya kauli hiyo, let's celebrate. Lakini kama unataka kumwambia mtu sherekea, utatumia tu neno celebrate, sherekea. Number 85, 85, I need some advice. I need some advice. I need some advice. Tukitoa neno some ukasema I need advice, inamaanisha ninataka, ninahitaji ushauri. Ninataka ni I want, I need inamaanisha ninahitaji. I need some advice inamaanisha, tukitoa hilo neno some, I need advice inamaanisha ninahitaji ushauri, ninahitaji ushauri. Lakini ukiongeza some ukasema I need some advice, ni sana kusema ninahitaji ushauri kidogo au ninahitaji ushauri kiasi fulani. I need some advice, ninahitaji ushauri kidogo. Number 86, I'm thinking of you. I'm thinking of you. Nadhani I'm sasa umeshaikamata vizuri kabisa kwa sababu imejirudia sana. Nadhani ndio inaongoza kwa kujirudia. You. I'm thinking of you inamaanisha ninakufikiria ama niko ninakufikiria. Hata ukisema pia niko nawaza kuhusu wewe au niko nawaza juu yako. I'm thinking of you au niko ninakuwazia, niko ninakufikiria. I'm thinking of you. Ndio maana tunaipata katika sentence hiyo. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Tukienda kwenye 87, 87, what are your plans for the weekend? What are your plans for the weekend? What are your plans for the weekend? Hii inamaanisha mipango yako ya weekendi ni ipi? Ama ni ipi mipango yako ya weekendi? What are your plans for the weekend? What are your plans for the weekend? Mipango yako ya weekend ni ipi ama ni ipi mipango yako ya weekendi? Number 88, number 88. Do you have any pets? Do you have any pets? Do you have any pets? Pets ni wanyama wa kufugwa, na hasa wale ambao wanafugwa kama wanyama wa kumpa muhusika burudani, ama kama wanyama wa kuwa kivutio tu katika sehemu husika, ama kama wanyama ambao mtu anapenda aambatane nao, yani wawe kama marafiki. Ndio hasa wanyama ambao wanaitwa pets. Kwa ni wanyama wa kufugwa, lakini katika kundi hilo hasa lile la wale ambao wanafugwa kama kwa ajili ya kivutio ama kwa ajili ya burudani. Do you have any pets? Kwa hiyo hapa tutarahisisha tu kwa kusema wanyama wa kufugwa. Do you have any pets? Una wanyama wowote wa kufugwa? Una wanyama wowote wa kufugwa? Ila hapo do you have any, alafu ukitaja jina inamaanisha una hicho kitu chochote. Kwa mfano mtu akisema do you have any money, una pesa yoyote? Kwa hiyo unaweza ukatoa pets ukaweka vitu vingine vyovyote vyovyote unapotaka kumuuliza mtu kama ana chochote katika hivyo ambavyo unataka kujua kama anavyo, au katika hicho ambacho unataka kujua kama anacho. Number 89, 89, I'm really busy today. I'm really busy today. I am really busy today. Ukitoa neno really tukasema I am busy today, inamaanisha niko busy leo, niko busy leo, au nina kazi nyingi leo, au nina mambo mengi leo. Na really inamaanisha unaweza kusema kweli, ama kwa Kiswahili inakaziwa kusema kweli kweli. I am really busy today. Hapa ni sana kusema niko busy leo kweli kweli, ama leo niko busy kweli kweli, ama leo niko busy kweli, ama niko busy kweli leo, ama nina mambo mengi kweli leo, ama nina kazi nyingi kweli kweli leo, ama leo nina kazi nyingi kweli kweli. Ingawa neno today liko mwisho, lakini kwa tafsiri zote hizi za Kiswahili unaweza kuzitoa ujumbe wa msingi wa Kiingereza utabaki ni huo huo. I'm really busy today. Number 90, number 90, nambari 90 ama namba 90. How do you say this in English? Sasa hapo utapata namna ya kuulizia vitu vingi ambavyo huwezi kuvisema kwa Kiingereza. How do you say this in English? Inamaanisha unasemaje hiki kwa Kiingereza ama unasemaje hili kwa Kiingereza? Unaweza kuwa na kitu ambacho unakijua kwa Kiswahili lakini hujui kwa Kiingereza kinasemwaje. Kwa ndipo utatumia swali hili. How do you say this in English? Unasemaje hiki ama unasemaje hili kwa Kiingereza? Na hapo unaweza ukatoa English ukaweka lugha nyingine yoyote. Labda how do you say this in Swahili? Unasemaje hiki kwa Kiswahili ama unasemaje hili kwa Kiswahili? Number 91. 91. I can't believe it's true. I can't believe pekee yake inamaanisha siwezi amini ama siwezi kuamini. It's true inamaanisha ni kweli. Na I can't pekee yake inamaanisha siwezi. I can't, siwezi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusikia mtu akisema tu I can't, jua amemaanisha siwezi. Na hiyo can't ama matamshi mengine utasikia watu wakisema can't ni kifupi cha cannot, ambayo pia inaweza kutamkwa kama cannot. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema cannot ama cannot ni kitu kile kile. I can't believe, mtu mwingine anaweza kusema I cannot believe ama I cannot believe, maana ni ile ile, siwezi kuamini. It's true ni kweli, lakini it's ni kifupi cha it is. Kwa hiyo hapa it's true inaweza kutamkwa pia kama it is true. Kwa hiyo hapa mtu mwingine angeweza kusema I cannot believe it is true, lakini kwa kifupi I can't believe it's true. I can't believe it's true. Siwezi kuamini ni kweli. Siwezi kuamini ni kweli. Ikiwa na maana kwamba mtu anayetumia kauli hii haamini kama hicho kitu ni kweli, au haamini kama jambo hilo ni kweli. Hawezi kuamini kama hicho kitu ni kweli, ama hawezi kuamini kama jambo hilo ni kweli ama ni la kweli. Number 92, number 92, do you want to join us? Do you want to join us? Join pamoja na us kwa matamshi haraka itakuwa join us. Do you want to join us? Do you want to join us? Inayomaanisha unataka kuungana na sisi? Unataka kuungana na sisi? Do you want to join us? Number 93, number 93. I'm feeling lucky. I'm feeling lucky. Hii inamaanisha ninajihisi mwenye bahati ama ninajisikia mwenye bahati. Lucky ni mwenye bahati au aliye na bahati. Kwa hiyo mtu akisema I'm feeling lucky, najihisi mwenye bahati. Na wewe kama unataka kumwambia mtu kauli hiyo kwa Kiingereza kwamba unajihisi mwenye bahati, utasema I'm feeling lucky, ninajihisi mwenye bahati ama ninajisikia mwenye bahati. Number 94. Let's work together. Let's work pekee yake inamaanisha tufanye kazi. Ndio tafsiri rahisi kabisa, tufanye kazi. Lakini pia unaweza kusema hebu tufanye kazi, acha tufanye kazi, ngoja tufanye kazi. Together inamaanisha pamoja ama kwa pamoja, together. Let's work together inamaanisha tufanye kazi pamoja, ama hebu tufanye kazi pamoja, ama ngoja tufanye kazi pamoja, acha tufanye kazi pamoja, ama tufanye kazi kwa pamoja, hebu tufanye kazi kwa pamoja. Let's work together. Number 95, 95. What do you want to do? What do you want to do? What do you want peke yake inamaanisha unataka nini? What do you want? To do inamaanisha kufanya. What do you want to do? What do you want to do? Unataka kufanya nini? What do you want to do? Number 96, number 96. I'll help you with that. I'll help you with that. I'll ni kifupi cha I will, kwa hiyo ungeweza kusema pia I will help you with that. Tukianza taratibu, I'll help you inamaanisha nitakusaidia. I'll help you ambayo ni I will help you inamaanisha nitakusaidia. I'll help you with that inamaanisha nitakusaidia kwa hilo ama nitakusaidia katika hilo, ikiwa inamaanisha kwamba atakusaidia katika jambo hilo, kama ni mtu amekwambia kauli hiyo. Na wewe kama unataka kumwambia mtu utamsaidia katika jambo fulani, utamwambia kauli hii, I'll help you with that, nitakusaidia katika hilo ama nitakusaidia kwa hilo jambo, ikiwa inamaanisha kwa upande wa hilo jambo ambalo huyo mtu unaona anahitaji msaada, ama hata kama hajasema anahitaji msaada, lakini wewe unaona kwamba anafaa kusaidiwa, unaweza kutumia kauli hii kuashiria kwamba utamsaidia katika jambo hilo. Number 97. What do you enjoy doing? What do you enjoy doing? Tukianza na what do you enjoy, hiyo inamaanisha unafurahia nini ama huwa unafurahia nini. Kwa Kiswahili kingine, unafurahiaga nini? What do you enjoy? Doing inamaanisha kufanya. What do you enjoy doing? Unafurahia kufanya nini? Huwa unafurahia kufanya nini? Unafurahiaga kufanya nini? Ndizo tafsiri unazoweza kuzipata kutoka kwenye hii number 97 ama kwenye hiyo kauli ama kwenye swali hilo, what do you enjoy doing? Tukienda kwenye 98, 98, you are welcome. Sasa hii you're welcome, hii ni your ambayo ni kifupi cha you are. You are. Kwa hiyo you're welcome inamaanisha karibu kwa pamoja. Wakati mwingine mtu ataandika tu welcome ikiwa inamaanisha karibu, lakini hata akisema you're welcome inamaanisha karibu ama unakaribishwa. You're welcome. Na wengine utasikia sema you are, you are. Kwa mtu akisema you are welcome ni hiyo hiyo, you're welcome ni hiyo hiyo, karibu ama unakaribishwa. Na kama ni wengi, mnakaribishwa, karibuni ama mnakaribishwa. Number 99, number 99, I'm really proud of my team. I'm really proud of my team. I'm really proud of my team. Sasa ukisema tu I'm proud peke yake, I'm proud. I'm proud inamaanisha ninajivunia au ninaona fahari kwa ajili ya jambo fulani sasa ambalo unaweza ukalitaja hapo mbele. Ila ukisema tu I am proud inamaanisha ninajivunia ama ninaona proud. I am really proud inamaanisha ninajivunia kweli kweli ama ninaona fahari kweli kweli. I am really proud of my team. Ninaona fahari kweli kweli juu ya timu yangu ama ninajivunia kweli kweli timu yangu ama ninajivunia kweli timu yangu. My team ndio inamaanisha timu yangu. I am really proud of my team. I am really proud of my team. I am really proud of my team. Na tukienda kwenye namba 100 ambayo sasa ndio ya kuhitimisha orodha hii ya sentensi ambazo tumeanza nazo kuanzia part 1 mpaka hapa. Sentensi yake ya mwisho hapa ni let's get started. Let's get started. Let's get started inamaanisha tuanze. Ndio tafsiri rahisi kabisa, tuanze. Ama tuanzeni kama unawaambia watu wengi, let's get started. Lakini kwa tafsiri rahisi kabisa ni tuanze ama tuanzeni. Lakini pia unaweza kusema hebu tuanze, acha tuanze, ngoja tuanze. Let's get started. Hiyo ndiyo sentensi yetu ya mwisho katika orodha hii ya sentensi 100 ambazo mtu anaweza kaanzia kujifunza Kiingereza. Katika hizi 100, kama mtu hata kama hajui kabisa, kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuvipata hapa ambavyo vinaweza kuwa msingi mzuri wa kuanzia kujifunza vitu vingine. Kuna vipande vingi vya sentensi ambazo zinatumika hapa na pale katika mazungumzo tofauti tofauti ambazo ni za msaada kwa yule anayejifunza, hata anayeendelea. Kuna baadhi ya vitu humu yumkini havijui na naye vinaweza vikamsaidia. Yumkini hata ni wewe ambaye umeshaanza kujifunza, lakini hapa umegundua kwamba kuna baadhi ya vitu vimekusaidia ambavyo hukuwa unavijua kabla. Sasa nirudi tena kwenye sentensi ya 76, tusome tena kwa pamoja kuanzia 76 mpaka 100 ili kujikumbusha kile ambacho tumekiona hapa. 76. I'm feeling better. I'm feeling better. 77. That's enough. That's enough. 78. Let's have some fun. Let's have some fun. 79. I'll see you later. I'll see you later. 80. What's your favorite color? What's your favorite color? Number 81. I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. 82. What are you doing? What are you doing? 83. It was nice talking to you. It was nice talking to you. 84. Let's celebrate. Let's celebrate. 85. I need some advice. I need some advice. 86. I'm thinking of you. I'm thinking of you. 87. What are your plans for the weekend? What are your plans for the weekend? 88. Do you have any pets? Do you have any pets? 89. I'm really busy today. I'm really busy today. 90. How do you say this in English? How do you say this in English? 91. I can't believe it's true. I can't believe it's true. 92. Do you want to join us? Do you want to join us? 93. I'm feeling lucky. I'm feeling lucky. 94. Let's work together. Let's work together. 95. What do you want to do?
What do you want to do? 96. I'll help you with that. I'll help you with that. 97. What do you enjoy doing? What do you enjoy doing? 98. You're welcome. You're welcome. 99. I'm really proud of my team. I'm really proud of my team. I'm really proud of my team. 100. Au pia unaweza kusema 100. Let's get started. Let's get started. Ikiwa somo hili limekufaa na unadhani kuna mwingine linamfaa, unaweza ukashare naye ili naye ajifunze kupitia sentensi hizi. Pia unaweza ukalike na kucomment kile ambacho umejifunza. Sentensi ipi kati ya hizi zote ambazo zimeandikwa hapa imekuwa ya kukufaa ama imekuvutia zaidi kuliko nyingine, ama imekusaidia kujifunza kitu kipi ambacho hukuwa unakijua kabla. Unaweza ukaiandika hapa. Pia unaweza ukalike video hii.